Mashabiki wa timu ya Yanga wamesema timu yao inakamiwa sana inapocheza na timu nyingine, hali inayosababisha kufunga mabao machache katika mechi zao. Naye kocha wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kikosi chake kinapopoteza mchezo lawama hazipaswi kwenda kwa mchezaji mmoja mmoja. Nicholas Makngaiza anasimulia zaidi.
Dua ndo kila kitu.
Hizo ni kauli za baada ya mchezo uliofanyika Jumamosi mjini Bukoba katika dimba la Kaitaba. Mchezo ambao mashabiki waliujaza uwanja huo huku timu zote mbili zikionyesha umahiri wa kutumia uwanja huo, ambapo mashabiki wa Yanga waliotoka nje ya mkoa huo wakiwasihi wenzao wa Kagera kuwa na subra baada ya kutoka na ushindi kiduchu.
Kila timu inapokutana na Yanga, sawa, kuna vitu viwili. Kwanza kuna maelekezo na pili kutokamia. Sawa, wanakamia. Yaani Yanga wakutana nayo ni kama fainali. Kwa hiyo hii tunashinda sijui goli moja, sijui ngapi, ni swala tu la muda. Sawa. Hapa muona Yakuba leo kacheza vizuri sana, Saponga kacheza vizuri sana, lakini itafika muda ambao wana Yanga mtafurahi mambo ya 4G, 5G.
Yanga wamesajili wachezaji wengi wageni, lakini pamoja na kusajili wachezaji wageni ambao hawajawa na combination, lakini mwisho wa siku combination itakuwa ni nzuri tu kadiri muda unavyozidi kwenda, kwa sababu kocha mpya aliyekuja hakupata muda wa kukaa na timu kwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi tunashinda moja moja ni kwa sababu ya uwezo binafsi wa wachezaji, lakini na maelekezo pia vile vile ya mwalimu.
Katika mchezo huo ulioongeza kilio kwa Kagera Sugar, ambayo ni mchezo wake wa pili kwa msimu huu ikiwa nyumbani, Mwalimu Mecky Maxime amesema kuwa ataendelea kusahihisha kikosi hicho, kwani kosa lililosababisha wafungwe lilianzia katikati ya uwanja huo.
Goli linapofungwa sio wote, angalia mpira umeanzia wapi. Goli mpira ulipigwa mrefu, mtu akautokea, akazidi kasi, ukaletwa kati, basi mtu akapiga akafunga. Kwa hiyo timu inapofungwa basi makosa yani ya wote. Ina maana angalia mpira ulipoanzia mpaka unapokwenda kuishia. Kwa hiyo sitaki kumlaumu mchezaji yoyote. Ni mambo ya mpira, unapofanya mistake lazima utaadhibiwa.
Katika kujiimarisha na kuhakikisha wachezaji wake wanaonana kwenye michezo ya ligi kuu, Kagera Sugar kesho inaikaribisha timu ya Pamba kutoka Mwanza kwa ajili ya kufanya nao mchezo wa kirafiki. Nicholaus Makngaiza, Kaitaba, Bukoba.